Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsana kutubi nidhama wa sahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم أيها المشاهدون الكرام السيدون والسيدات، ولست بخيركم، ولكن كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Islam, Qurani ni tamu, takshairu ljulude, inasisimua ngozi, inalainisha nafsi. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Imam Ghazali rahimahullah anasema mambo matatu yakikupata kama hutishiki, basi wewe ni katika wale ambao ammaratun bisu, wenye nafsi chafu zilizokufa kabla ya vifo vyao, huna moyo. Pale ambapo itakaposomwa Qur'an, ikisomwa Qur'an, fastami'u lahu wa ansitu, isikilizeni, sio fasma'u, fastami'u, Istimaa, isikilizeni ili mpate kuizingatia. Sasa Qur'ani ikisomwa kama huna athar, basi tambua una moyo mbaya sana, unao moyo mbaya. So Qur'ani ilivyo, kwanza haichoshi hata irudiwe rudiwe. Maneno ni kawaida yakisomwa yanachosha. Angalia Suratul Fatiha kila siku inasomwa, lakini imamu akisoma mwanzo, baadaye husemi kila siku mnaanza na alhamdu, badilisheni. Bali wallahi akisoma mara ya kwanza unafurahi, mara ya pili unafanya kusikiliza ataisomaje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hata arudie iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Na unaitikia burudani amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura gani anasoma? Kila sura anaisoma ni mpya. Quran, Quran. Na leo hapa aya yangu ni moja tu, lakini kwa utamu wa Quran nimejikuta nimeanzia aya ya mbele na nimepita aya kibao, lakini nazo hazina neno kwa sababu zina vibwagizo a ilahu ma Allah. Allah kataja mambo makubwa mazito ya ukubwa wake, kisha akiuliza a ilahu ma Allah, ni nani yuko pamoja na Mwenyezi Mungu? Nani yuko pamoja na Allah, nguvu zake, mambo yote. Aya ninayotaka kuisema inasema amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya hiyo tu. Ni nani yule ambaye yujibu al-mudtarra, anamjibu mwenye dharura, mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye kusongwa na shida mzito nzito. Idha daahu, pindipo amuombapo, wayakshifu sua, na akamuondolea mtihani ule alokuwa nao. Ni nani kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni Suratun Naml. Leo nataka kuzungumzia kitu muhimu sana Waislamu. Inna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Na miongoni mwa dua tulizofundishwa tunasema inna da'aunaka kama amartana, hakika sisi tumekuomba kama ulivyotuamrisha. Mwenyezi Mungu pia akatuamrisha tumuombe hivi, tumuombe hivi. Inna da'aunaka kama amartana, tumekuomba kama ulivyotuamrisha. Sasa fastajib lana kama wa'adtana, na wewe tunakuomba utujibu kama ulivyotuahidi. Umeweka ahadi. Innaka la tukhlifu almi'ad, hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako, wewe ni mkweli daiman, utajibu ya Rabbi. Waislamu, kwa beti hizi chache za dua nasema kawaida ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal huwa anakubali maombi.
Na leo nitakuthibitishia hakuna dua ulishawahi kuiomba hata moja Mwenyezi Mungu asiikubali. Kila dua ameikubali na amekupa. Leo wasia wangu nataka ni mfidishe, nimjaze imani yule ambaye moyo wake yaisu arrahmati rabbi, alikuwa anataka kukata tamaa na rehema za Mungu kwa kusema hizo sura tulizoambiwa mimi nimesoma sana, huo usiku qiyamul layl nimesimama sana, hizo sadaka nimetoa sana, sijui nini nimefanya sana, nimechinja, nimepelekea mayatima, lakini naona bado Mungu hanijibu. Sasa leo nataka nikuoneshe ulivyojibiwa na Mwenyezi Mungu ili usipate kukufuru. Msikilize mshairi: la tasalanna bani adama hajatak wasalu alladhi abwabuhu la tughlaq Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'al yaghdhab. Mshairi anasema usije ukamwomba mwanadamu shida zako, muombe Mungu ambaye mlango wake haufungwi. Na mwanadamu anachukia umuombapo, lakini Mungu huchukia usipomuomba. Lazima Mungu anataka aombwe, na kabisa ametangaza sana Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi Quds. Hadithi Quds ni maneno ya Allah matukufu, ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni yahdikum ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum ya ibadi kullukum 'arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum ya ibadi kullukum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa naghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni astaghfir lakum. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulihi al-karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalala anasema enyi watu tayari mshapotea, ila nilowaongoza niombeni uongofu, semeni ihdina sirata almustaqim, Allahumma hida umma fulani, Allahumma hdina alqaum, Allahumma ihdi fulana, niombeni uongofu. Allahumma hidini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li min alkhairi fi ma a'tait. Allahumma hidini fi man hadait fastahduni, niombeni uongofu. Na sisi tunasema Allahumma hidina fi man hadait. E Mwenyezi Mungu tuongoze, tuwe miongoni mwa walioongoka, alhudat. Watawallana fi man tawallait, tutawalishe, tupe vyeo. Kumbe kuomba cheo, kuomba uongozi si dhambi. Watawallana, yani wa fi a'yuni nnas fa'adhimna. Allah, mambo yote dini inataka watu wapate mambo mazuri, na mambo mazuri ni heshima, ni cheo, ni elimu, ni afya, ni siha. Tupe pia vile vile ya Rabbi uongozi. Fi man tawallait, tuwe miongoni mwa wale ambao umewapa mamlaka. Watawallana fi man tawallait wabarik lana fima a'tait, na utubarikie katika vile ulivyotupa baraka katika mali, katika watoto, katika kila kitu. Allahumma ihdina fi man afait, Allahumma ihdina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wabarik lana fima a'tait, wa qina ya rabbi sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqdi. Hizo sifa zake Mwenyezi Mungu.
Sifa zake nyingi. Kwa hiyo sasa anasema fastahduni, niombeni uongofu nitakupeni. Ya ibadi, watu, kullukum jai'un, nyote mna njaa, mmechoka, hamna cha kukila, na mimi peke yangu ndo nakupeni chakula. Fastat'imuni, basi niombeni chakula, niombeni mazuri. Semeni Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana, mlezi, rububia hiyo. Rabbana, e Mola wetu mpenzi, atina fi dunya hasanatan, tupe fi dunya, fi harfu dharfiya, fi dunya, ndani ya dunia hapa hapa, hasanatan. Ukisikia hasanatan, usije ukawa umepata hela ukasema ah, basi mimi tena katika dunia sihitaji tena, nitasema fil akhirati hasana. Usiseme hivyo, imekuja kwa nakra hasanatan. Ingekuwa hasanat basi, lakini hasanatan maana yake kila zuri, sio hela peke yake. Unaweza ukapata hela afya mbaya, ukapata hela wake zako hawakuheshimu, ukapata hela ukakosa kizazi. Kwa hiyo hata uwe milionea bado wewe ni muhitaji wa hasanatan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Niombeni kheri zangu, at'imkum, nitakulisheni, nitakupeni mazuri. Ya ibadi, enyi waja wangu nyie, kullukum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, mnafanya khata, zalla, makosa usiku na mchana. Halafu Mungu kana kwamba ametuona na ametuona. Hii khata ni makosa. Unazini leo unalia, kesho unazini tena unalia, unasengenya, unaiba, na kila mtu ana madhambi yake. Sasa ukishafanya dhambi, sio ujikaze kwamba ndo unafuta dhambi. Fastaghfiruni, basi niombe tu mimi msamaha, aghfir lakum, na mimi nitakusameheni, kwa sababu ana aghfiru dhunuba jamia. Omba istighfar, omba maghfira. Bali mimi nitakuambia usiombe maghfira tu, omba na afu. Iko aya kule Mwenyezi Mungu katika sura Mujadila imeanza mbali, walladhina yudahiruna min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Wa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la'afuwun la ghafur. La'afuwun, afun ni msamaha, Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana. Al-Ghafur pia ni msamaha. Kwa nini imekuja mara mbili afuwun ghafur? Huwa Qur'ani ikizungumza mambo mawili kwa wakati mmoja, kama yatasifiwa ukubwa, udogo, uzuri, ubaya, uchungu, utamu, basi kinachoanza mwanzo ni kizito sana. Kwa hiyo afu ni msamaha na ghafuru ni msamaha, afwan, maghfira, yote misamaha, lakini sababu afu imeanza mwanzo ni msamaha zaidi. Ina maana ukitenda dhambi ukiomba msamaha kwa Allah, akikupa maghfira, kukusamehe kwa Ghafur, amekusamehe tu Mwenyezi Mungu, hatokuchoma hatokuadhibu, lakini lile kosa lako halijafutwa, utaoneshwa siku ya Kiyama, yawma tubla sarail wama lahu min quwwatin wala nasir. Ile dhambi haikufutwa, ndo maana ya maghfira. Lakini lile kosa ukitubia, Mungu akalifuta kabisa na akakusamehe, ndio inaitwa afu, na hili ni jambo kubwa sana. Pia usisahau kuomba afu. Mama Aisha alisema, ya Rasulullah, lau alimtu annani adraktu lailatal qadr, hivi nikigundua leo ndo usiku wa Lailatul Qadri, usiku mzito, khairun min alfi shahr, Sawa na miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Famadha aqulu fihi, niseme nini? Niombe nini? Mtume akamwambia omba afu, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Mungu, wewe unapenda afu, kusamehe kwa kufuta madhambi, basi nakuomba unisamehe ewe mkarimu. Na Mungu ni karimun al kurama. Sasa Mwenyezi Mungu tumuombe ili atupate kutusamehe. Sasa kwa nini umeomba dua haikujibiwa? Sasa mimi nakuambia si kawaida ya Mungu kutokujibu dua, kwa sababu ametuhamasisha sana tumuombe, isipokuwa chukua mambo matatu Muislamu, na haya yatakutia nguvu daima, utaendelea kusimama usiku daima, utaendelea kutoa sadaka daima, utaendelea kuhitaji dua kwa wanaweza kukufanyia dua pia. Mambo matatu ni yapi? Utakapoomba dua tayari ishajibiwa, isipokuwa dua inajibiwa kwa mambo matatu. Una uwezo ukaomba dua, unataka mke, unataka mtoto, unataka nyumba, unataka gari, Mwenyezi Mungu tit for tat akakupa ulichokipenda, au saa nyingine akakupa na ziada. Make wapo watu wakapewa bila kuomba, mwingine akaomba akapewa, mwingine akaomba asipewe. Sasa huyu asiopewa kuna nini? Nisikilize, una uwezo wa kuomba dua ukabahatika ukapata, na bila shaka ukipata huwa unafurahi sana na imani yako inakuja juu. Japokuwa kitaalamu Mwenyezi Mungu akikupa kitu bila ya kuomba, wallahi kina kheri sana kuliko kile ambacho umeomba. Mwenyezi Mungu akikupa mke bila ya kuomba, basi ana kheri kuliko yule ambaye umeomba. Nafuatilia katika maisha yako, kama una wake wanne, tizama mke yupi uliomba, basi utamkuta yule ambaye alikuja hujaomba ana kheri sana kuliko yule ambaye umeomba. Na hata katika watoto unakuta uliomba mtoto pengine wa kike na mwingine alikuja hujaomba, lakini huyu ulioomba ukakuta hamzidi kheri yule ambaye umemuomba. Hata Nabii Allah Nuhu alijikinga kwa Allah alivyomuomba Allah akisema, mwanangu huyu mmoja aliokataa kuingia katika safina usimwangamize, ni katika familia yangu. Mwenyezi Mungu akasema, sio katika familia yako huyo. Usiniombe mambo ambayo huna ujuzi nayo wewe, ningekuonesha ungeshangaa. Na Nuhu akasema, ya Rabbi a'udhu bika, najikinga kwako kwa kukuomba mambo ambayo sina elimu nayo, kwa sababu asa an tuhibba shay'a fahuwa sharrun lakum, mnaweza mkapenda kitu chochote mkapenda sana, lakini wallahi ni shari yenu nyie, hamujui hekima za Allah. Wa asa an takrahu shay'a fahuwa khairun lakum, lakini mnaweza mkachukia kitu kweli kweli, lakini baadaye kikawa kheri yenu mpaka mkashangaa. Kwa nini? Wallahu ya'lam, wallahu ya'lam, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Mungu anajua, Allah anatambua ya mbele, lakini nyinyi hamjui. Kwa hiyo kile alichokupa Mungu hata kama ni kilema kina kheri kuliko kile ambacho umeomba, lakini si wasia kwamba watu wasiombe. Ud'u rabbakum fastajib lakum, ud'u rabbukum fastajib lakum, muombeni kwa wingi Mola wenu atakupeni. Kwa hiyo ukiomba dua Mwenyezi Mungu anaweza akakupa kabisa kile ulichoomba na ziada, au akakupa kile kile. Lakini pia unaweza ukaomba dua ukasimama usiku ukatoa sadaka. Lakini pia unaweza ukaomba jambo kwa njia mbalimbali, ukakirimu mayatima, maskini, ukatoa sadaka za kuchinja, ya salam, ukasimama qiyamu laili, ukafunga saum, lakini lile jambo usipewe.
Ndugu yangu Muislamu, hakika elewa hilo jambo umepewa, isipokuwa dua zinajibiwa kwa njia tatu. Njia ya mwanzo kama nilivyokwisha kusema, ukapewa hasa kile ambacho umekiomba na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mkarimu. Njia ya pili, anaweza asikupe Mwenyezi Mungu, walakin akakuepusha na balaa, akakuepusha na mtihani mkubwa. Na hapa ndo tunapokuwa binadamu nanongwa na wasiwasi wa hali ya juu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hajanipa, wallahi kuna kheri penginepo katika kadari ambazo ulikuwa umeandikiwa, ilikuwa waliyadhu billah upate accident kubwa, udondoke na pikipiki, uvunjike mguu, au upande kwenye ndege idondoke iwake moto, au meli izame, au ya alasaf gari ikugonge. Lakini umesimama usiku unaomba jambo jingine, unamwomba Mungu nyumba, kisha baada ya hapo ukatoa sadaka nyingi na nyumba usipate, na wewe unasema kama ni usiku nimesimama sana, nimesimama sana, sasa basi tena. Kumbe Mwenyezi Mungu kaona bora nisimpe nyumba, ile dua yake ya nyumba nimuepushie balaa, apate kuishi kwingi, aone mengi. Wafikiri ni jambo dogo hili ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo bado ipo haja kukithirisha kuomba dua, kwa sababu ukiomba dua kama una balaa balaa ambazo ulikuwa umekadiriwa, basi Mungu unaomba hiki anafuta balaa ya kwanza, unaomba hiki anafuta balaa ya pili, penginepo una balaa tano, ukafanya mara tano, Mungu anafuta balaa zote. Sasa ukifanya mara ya sita huna kadari ya balaa, sasa Mungu ndo anaanza kukupa sasa. Hata mimi nashuhudilia hilo mwanzoni, wakati tunaanza masala haya ya kuomba dua, tuna jazba, tunataka maisha mazuri, tunataka riziki za wasaa, tunataka tupate wanawake wa kila rangi. Mwanzo tulikuwa tunaona kana kwamba Mwenyezi Mungu hajibu dua zetu. Sasa mbona naomba sana, nikiomba naona kama ndo mitihani inazidi. Kumbe ulama na mashekhe wakasema ongezeni kuomba, endeleeni, kazeni buti. Basi unafanya tasbihi, wallahi unaweza ukafanya salatu ala nabii mara 1000, 2000, mpaka unaona kichwa kinabasti, mpaka wewe mwenyewe sema ah, kwa kweli jinsi nilivyosimama usiku wa leo na machozi leo ya mwaga haya, mi mambo yangu 100 kwa 100. Lakini unakuta kama mambo bado ile mpaka inafikia hatua na Mungu tabia yake hasubiri ukufuru. Ukikaribia kukufuru tu anakupa Mwenyezi Mungu Jalla Jalla, kwa sababu kila ukimuomba pia anapenda Mwenyezi Mungu kusikia sauti yako. Sasa zile balaa zikiepushwa, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa misukosuko, ni kadari zao, wala Mungu hajawaonea. Wa ajalihi, kadari zao, mtu ni mtu wa kesi, mtu wa matatizo. Sasa wale wanaoingia magerezani, wale wanaopata ajali, wale ambao wanapata hiki, wanaumbuliwa, wanaaibika, wanaachishwa ndoa, wanafumaniwa wake zao, wanasalitiwa na kuchiti, hawa ni wavivu kukithirisha dua, kwa sababu haya niliyoyasema mwanzo yote yanabadilika kwa dua. La yaruddu alqadar illa bidua, makadirio hayaondoki ila kwa maombi. Addu'a huwa alibada, maombi ndio ibada na ndio ubongo wa ibada. Itakiwa angalia Mtume kila sehemu katuwekea maombi. Ukipanda mlima omba dua, ukishika mlima omba dua, ukienda kwa mke wako omba dua, ukimaliza sala omba dua. Na akatueleza nyakati za kukubaliwa dua, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka Allahu maqaman mahmuda. Mara ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Zinakwenda aya hiyo, tatajafa junubuhum anil madaji khawfan wa tamaa. Dua, kithirisha dua sana. Na Mtume imethibiti kishawahi kuomba pale Maka dua masaa 4 mpaka weupe wa kwapa ukaonekana. Pia ni dalili, tusiombe, ni dalili ya kunyanyua mikono, lakini usinyanyue ile kijeuri jeuri kibri. Omba hivi Kaannaka tarah, mpaka ufikirie daraja la ihsan kana kwamba Mungu unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama unaona yeye humuoni, basi angalau ile hisia wewe na kuona inahitajika sana. Kwa hiyo unaweza ukaomba dua usipewe, ukaepushwa na balaa. Kwa hiyo ukiomba jambo halijawa, basi wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna dua kubwa, afdalu dua, Mtume sema dua bora ni kusema alhamdulillah. Nimemwomba Mungu mke wangu anadai talaka, nimeomba, nimeomba usiku na mchana, nimeenda kwa walimu, hizo Allahu ya Allahu zimesomwa kama nini, lakini bado imeshindikana, hajarudi yule mke. Kuna watu wanapata misukosuko, na nilikuwa nampenda lakini dua zangu Mungu hajajibu. Usiseme hivyo, sema alhamdulillah, halafu sema kuna kheri ndani yake, halafu sema neno ghali, sema hivi, unajua yule mwanamke kwa nini hajarudi? Mungu ana mpango mzuri na mimi. Allah, maneno matamu hayo. Tengeneza husnu dhannu lillah, husnu dhanna lillah, tengeneza dhana mzuri kwa Mungu. Waislamu, maneno nyeti haya yapokeeni Waislamu. Ukiona umeomba dua haijajibiwa, sema sasa hapa kuna surprise nzuri, Mungu ana mpango mzuri na mimi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kuomba ukapewa. Sehemu ya pili ni kuomba usipewe, lakini umeepushwa na balaa. Sasa endelea mpaka balaa zako zikiisha, utaanza kupewa. Sehemu ya tatu muhimu sana inasababisha dua zako unaona kwa dunia hazijibu ni kama ifuatavyo, na hii ndio sehemu ya kwanza. Una uwezo ukaomba dua Mungu asikuepushe na balaa, Mungu asikupe, lakini ashakupa baada ya kuomba. Amekupa nini? Anakujengea nyumba ya akhera, anakufutia madhambi. Na kwa kawaida kama akhera yako ina viraka, Mungu hatengenezi kwanza dunia yako. Hata hao sahaba za Mtume walianza kwa shida, hata yaqula ar-rasul walladhina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi karib. Walitahiniwa sana mwanzo, ndo wanaanza kheri, mpaka wakasema haya, hiyo nusra ya Mungu ya jalini hiyo. Lakini baadaye akhira yao ilipojaa baraka ikaanza kupumua matunda katika dunia. Fataha lahum, tukawafungulia wao barakati samawati wal ardhi, baraka zikaanza kumiminika, wakaanza kuwa wana neema, mpaka mabinti wa kifalme wakawa house girl wao. Allah. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ukiomba dua haijakubalika, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ajibu sana. Allah karimu Rabbul Izza jalla jalalu. Tumpendeni Allah, kwa sababu Allah ukimwomba chochote kile kuhusu akhira yako anakupa na kile ambacho hujaomba. Lakini ukimwomba chochote kuhusu dunia yako, kabla ya kukupa, kwa sababu wewe ni mdogo kwake, kwanza anapima maslahi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia maslahi yako. Kwa hiyo anakufutia madhambi kwamba huyu anataka gari la kutembelea miaka 20 30 kesha kufa, lakini huku kuna jangwa la moto, ni muendelee, simpi gari huyu, simpi mke, wacha awe mjane, lakini nimfutie hizi dhambi zake. Haya, hilo ndogo hilo Waislamu. Baadaye Mungu akikufunulia kwa macho, unaweza hata ukapasuka nafsi yako kwa furaha kwamba kweli Mwenyezi Mungu unanipenda kweli, wewe ndio maana ukaitwa Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe, anatulea maisha ya dunia mpaka ya akhera. Sasa endapo unataka dua zako zijibiwe, nisikilize, kithirisha sana bila kuchoka kuomba sana dua na istighfar, ili madhambi yafutwe yaishe, ujengewe akhera. Huko kukiwa fiti, kithirisha sana tena dua kuomba. Baada ya hapo balaa zako zote ziishe. Zikishaisha hizi mambo mawili, kithirisha tena kuomba. Kisha baada ya hapo ukishaomba, utaona kila unachofanya Mungu anakupa, kila unachofanya. Mpaka mimi wallahi nilikuwa nikijiuliza, na ninayesema haya pia kukuraghibisha, nilikuwa nikijiuliza na kuifanyia sahiati na hesabu, mbona hivi sasa dua nikijiombea na Mwenyezi Mungu naweza nikaomba. Nilishawahi kumwomba Mwenyezi Mungu jambo kubwa sana, lingechukua miaka Basi lile jambo lilichukua lisaa, jambo kubwa mpaka likanitoa machozi na mengine mengi. Namshukuru Allah. Mbona sasa hivi ananijibu? Mbona zamani nilikuwa nikitumia muda mrefu sana, na zamani nilikuwa nikiomba mambo makubwa makubwa, yani nafanya adhkari nyingi, lakini mbona ilikuwa ngumu? Nikitiania Mungu ananipa. Nikagundua pengine nilikuwa na madhambi mengi sana, mengi, na penginepo nilikuwa vile vile na mitihani, misukosuko mingi. Sasa nimeendelea na dua na dua na dua, basi mpaka nikawa natumai sasa Mungu atakuwa ameziba hivi sasa. Sasa anaanza kuleta zile kheri zake. Baada ya kusema hayo, Waislamu, nisitawilishe nikakuchosheni, lakini nasema kila mmoja asikate tamaa, akithirishe kuomba dua na atafute pia aombewe. Hata mimi binafsi napenda kuombewa dua kila pahala, napenda sana, lakini pia na hata wewe unayenitizama niombee dua. Lakini pia nizidi kuongezea fursa hii kwamba sadaka, chinjeni wanyama kwa ajili ya Allah, salini sala za usiku, fanyeni istighfari, kithirisheni kheri. Tena mwambie Mungu kama bana nina balaa zangu huko, usinipe kwanza chochote cha dunia, hata nikikuomba cha huko niwekee kwanza huko huko, kukishakamilika ya Rabbi niondoshee misukosuko, misukosuko nayo ikishaisha ya Rabbi nipe fadhila zako. Kwa hiyo asili ya kujibiwa dua ni kukithirisha sana, kwa sababu pia kutenda madhambi ndo tunapata jibu sasa, kunasababisha pia maombi nayo yasikubaliwe. Unakula vya haramu, ukiomba si kwamba hayajakubaliwa, Mungu anakubali dua. Umemuomba zuri, anakuwekea huko au anakufutia madhambi. Hiyo ndio desturi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fanya kheri, acha kula haramu. Kinyume chake sasa, tafuta wale ambao Mungu kawabarikia, basi penginepo kupitia midomo yao Mungu, Mwenyezi Mungu huyu tena mitihani yake mingi sasa, lakini miida mkanitaka mimi nimuombee, na mimi nikiomba dua hivi sasa unanipa, basi kufanya tawassul kupitia mie, basi nakuomba Mwenyezi Mungu ana balaa zake, ana moto wake, lakini nakuomba umpe hili jambo la dunia hili basi lipite. Ndio unakuta Sheikh bwana kaniombea dua mambo yameenda alhamdulillah, lakini huyo aliombea dua mlevi hana maana pesa mbili, kapitia mja mwema. Huu ni ujumbe wangu wa leo. Namwomba Mungu anijalie nimeutoa kwa ikhlas, afu ibtigha mardhatihi, kutafuta radhi zake, wala sio chumo la kidunia. Dunia tutaiacha, imeingia corona tu wengi tumeiacha, ila wasia wangu, wasia niseme, tujitahidi khutaba, duat, tukipata fursa za social media kama hizi, basi insha Allah tufikishie umma kwa hisia ya hali ya juu. Lengo letu tuitarget ya akhira. Yule mtu ambaye atadhalilika kwa ajili ya akhira, Allahu atampa yatihi dunya wa hiya raghima, dunia itamjia ikiwa nyonge dhalili. Kwa hiyo pia vile vile kila unachokifanya tia nia ya kufanya dawa, fanya dawa kabisa. Hayo mambo ya kidunia wala yasikughuri, Allah atayaleta tu, na hata asipoyaleta akhira ni bora, wal akhiratu khairun wa abqa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas walinganiaji wote, na tufanye kutafuta radhi zake, tusifanye alimradi kutafuta dunia tu dunia tu, wala dunia hatuitafuti kupitia dini, japokuwa ndani ya dini kwa ile baraka yake Allah ataleta dunia. Na sisi tunataka dunia ije ikiwa inadhalilika, tukiwa kama ulama, kama mashekh sabaquna, tukiwa kipaumbele katika dini, dunia Mungu atatuletea vipando hata havitushughulishi. Magari yatakuja kila aina, lakini hata huna safari ya kwenda nayo. Utapata jumba au zaidi ya moja, lakini huna uwezo wa kukaa nyumba zote hizo. Zitakuja pesa zinajaa tu ndani, huna pa kuzipeleka. Inakuja mialiko hata hujui uitikie upi. Wanakuja watu ambao wakiwika katika dunia wanakuheshimu wewe. Kwa sababu gani? Innaka ma'iyatullah, umempata Allah. Walillahi izzati walirasulihi walilmu'minin.
Heshima, izza ipo kwa Allah. A'azzana Allah, Mungu atutukuze. Na hili linawezekana, na hili linawezekana sana kwa kweli. Waislamu, nikimzungumzia Mungu mambo yake wala haraj, sijui hata nitasemaje, lakini fadhila za Mungu zinaonekana. Ila nichukue fursa hii kuongea neno moja tu kwa hisia. Ukijitoa kwa Allah mia kwa mia, Allah hawezi kukutupa. Zamani tulikuwa pengine hatuamini vizuri, lakini sasa hivi tunapata yakini. Wallahi, utafanya kheri, utamcha Allah, lakini unaona kabisa kipindi wenzio watalalamika kigumu, kizito, lakini kipindi hicho hicho Mwenyezi Mungu ndo anazidi kukufungulia. Nimepata yakini ya hali ya juu. Wallahi Waislamu, mimi nasema Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi yaliyotupata ya korona, lakini wallahi billahi alaikum, mimi nina imani kwa upande wangu na kwa ile yakini niliyoipata, namshukuru Allah. Ma araftu rabbi illa bi rabbi walaula rabbi ma araftuhu. Sikuipata hii yakini ya kumtambua Allah ila ni taufiki yake, na ingekuwa sio taufiki yake Othman Michael asingemtambua Allah kwa fadhila zake. Kazi ya da'wa inasababisha kukupa yakini ya hali ya juu. Namshukuru Allah kila wasa nikipata, kila kipindi cha sala nipo katika kuzungumza na watu, namwomba tu Allah nilindie amali hii iniingize peponi. Mimi nikifika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiniuliza, haya wewe Ibn Michael, una amali gani ili nikuingize peponi nisikuingize motoni? Mimi nitamwambia Mungu, wala mimi sina amali kubwa isipokuwa mundhu nashati ila alana, tokea napata akili ya balighe sijawahipo kupitwa na sala mpaka leo ya Rabbi, mpaka umri huu. Lakini pia daiman wa abadan nimeilingania dini yako kwa mtu mmoja mmoja na jumla jumla, misikitini, mitaani, na kupitia kinywa ulichonipa wamesilimu wengi waliosilimu. Na nimeipenda kazi ya da'wa kuanzia udogo wangu mpaka umenipa taufiki. Nimeilingania kazi ya da'wa katika nchi yangu ya Tanzania, katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, hatimaye umenipaisha nafanya da'wa dunia mzima. Umenirahisishia kijikamera kama hiki, da'wa inaenda kila pahala, na jambo ninalolipenda, na nimeshukuru naifanya kazi ya da'wa nikijua sio kazi ya kupigiwa makofi, ni ya kupigwa makofi. Watu wengi huwa wanapata tabu, Sheikh, nini bwana, kuna mtu ametoa hii comment kama sio nzuri. Nikamwambia sasa hiyo ndo nzuri, kazi ya dawa kidogo utingishwe kidogo. Dawa ni dawa, hakuna dawa tamu. Sio kwamba watu washafura kichwa, shekhe we walii, maneno yako mazuri, umesoma Qur'ani. Dawa haiendi hivyo. Mtume kapingwa na kupingwa pingwa, kukosolewa katika taaliqat, ndo suna lazima, na Mungu atupe suna hiyo. Sasa nimekuwa na yakini hata kama tutafungiwa mitaani kwa ajili ya makorona hatutoki. Mimi nasema sio nifungiwe mtaani, hata nikifungiwa kwenye jiwe, na imani kama bado Mungu amenijalia kuishi, riziki yangu nitaipata. Nachomshukuru Mungu, sina pupa ya kidunia Waislamu. Na mimi daiman, pamoja na hivi nilivyo, napenda hasa nisaidie, sio kusaidiwa. Mtu ambaye atataka nimsaidie, nikimpa msaada namthamini sana kuliko yule mtu ambaye amenisaidia yeye, japo naye namuombea dua. Wote atujalie kutufikisha daraja la kheri katika dunia yetu na akhera yetu, na salamu na amani ziende kwa kipenzi chetu sote aliotufundisha dini. Mwalimu wetu angekuwepo na hisi ningembeba daiman na kumpa kila zawadi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.